Aliponikuta nimekaa nikiwaza nitafanya nini ili niweze kuwa tajiri mwenye biashara nyingi sana, akaniambia mafanikio hayahitaji haraka. Biashara nyingi hazihitaji uwe na haraka, ila ili ufanikiwe unahitaji kukifahamu kitu vizuri. Akaniambia uhakikishe kwamba unapoenda kuifanya biashara unaielewa, sio tu kwa sababu umeshauriwa kuifanya, ila ni kwa sababu umeielewa vizuri. Na akasema kama itawezekana, umeamua kufungua biashara ya duka, kaa ndani ya duka kwa miaka kadhaa. Ukiisha kulielewa biashara hiyo vizuri, weka mtu, mpime mwenendo wake, kisha fungua biashara hiyo hiyo kwa mfumo mwingine. Fungua tawi, ila usifungue aina nyingine ya biashara. Unajua alichokuwa anajaribu kukielezea sikumuelewa wakati ule, lakini sasa namuelewa. Huyu mfanyabiashara alikuwa anamaanisha kuwa na focus kwenye jambo moja. Lielewe, fungua matawi, fungua biashara, weka watu tofauti tofauti, wekeza. Na akafungua kwenye kitabu cha Biblia, kitabu cha Mhubiri kinachosema wagawie watu 7 hadi 8, kwa maana haujui baa gani litakupata juu ya nchi. Tupa chakula chako usoni kwa maji, maana nadhani umenielewa. Hiyo ndio alichokisema, mafanikio yanahitaji focus na consistency. Uanze na uendelee, ujikite, jikite. Comment hapo sema jikite.